Mwaka unaokuja ni mwaka ambao ni mwaka wa kura. Je, kama sehemu ya pwani tutajipanga vipi ili tunapoingia mwaka 2022 tutakuwa na sauti moja ya kisiasa? Na kama unavyoangalia ni kwamba mimi ni gavana wa chama cha ODM, Joho pia ni wa ODM, Godana pia ni wa chama cha ODM, Twaha si wa ODM, Samboja si wa ODM, Mvurya si wa ODM. Kwa hivyo tukasema shida hii lazima tuitatue ili wakati tunaenda 2022 tuhakikishe kwamba pwani inazungumza na sauti moja. Watu wanasema kwamba tunataka kuleta regional party. Katika sheria hiyo hairuhusiwi. Kile kitu tunataka kuleta ni chama cha kisiasa ama muungano wa kisiasa wenye asilia ya hapa pwani, a national party or a national coalition ambayo ina kitovu chake hapa pwani. Kwa hivyo ikiwa ni chama, ikiwa ni coalition, haitakuwa tu na wagombezi hapa pwani peke yake, itakuwa na wagombezi hata Nyanza, itakuwa na wagombezi hata Western, itakuwa na wagombezi hata Central. Kwa hivyo hii si mambo ya kusema kwamba hii ni mwavuli ya pwani itabaki pwani. La hasha, it's a national movement, lakini kitovu chake, chanzo chake, fikra zake zinatoka ama mizizi yake inaanzia katika sehemu hii ya pwani. Kwa hivyo hayo ndio nilikuwa nataka MCAs wayapate na wameyapata pia nao wakachangia, na bila shaka sasa ni kwenda nyanjani na kuzungumza na wananchi pia nao waelewe, na pia tuwe safari moja. Manake safari hii haitafaulu ikiwa viongozi wenyewe ndio wataitembea. Safari hii itafaulu ikiwa viongozi wa pwani na wa pwani wenyewe watatembea katika safari hii. Juni is too far. Juni ni mbali sana. Kwa hivyo hii mambo yote yatapikika na kupakuliwa kabla mwezi wa sita. Mwezi wa sita ni mbali sana. Leo hii mimi nisimame niseme kwamba I've invested so much in ODM and therefore I'm not willing to abandon ODM to start another party. Mvurya naye atasimama aseme kwamba hivyo hivyo kama Mvurya ameinvest so much in Jubilee na hayuko tayari kutoka kuanzisha upya. Pia Samboja naye atasimama aseme kwamba nimewekeza nguvu zangu nyingi sana kwa chama cha Wiper, kwa hivyo sitaki kutoka kwa Wiper, ni anze nyumba mpya. Ikiwa sote tutazungumza yale, umoja wa pwani utapatikana vipi? Kwa hivyo wakati tunaitana, tunaitana kama viongozi wa pwani, hatuitani kwa misingi ya kivyama. Ndio maana katika kikao chetu utakuta Wiper, utakuta ODM, utakuta Jubilee. Ni jambo la kuhuzunisha, lakini ndilo linatufanya tukutane, ili wakati tunaitisha mikutano baada ya 2022 hatutakuwa na madoadoa haya, tutakuwa na kitu kimoja.
Ule mwongozo ambao umetolewa hapa na Mheshimiwa Gavana, kwanza waheshimiwa wameweza kuikubali ile hoja kwamba wakati umefika, kwa sababu kufikia sasa nafikiri hata sio viongozi wa pwani ambao wanalilia dau la pwani, ni wananchi wenyewe. It's due to public demand, na sisi kama viongozi na kama bunge tumesema kwamba tutasimama nyuma ya swala hili, na kama vile gavana alivyosema, ikifikia kama mwezi wa tatu hivi punde chama kinapokuwa unveiled, definitely tutaingia mashinani na tutaelimisha wananchi kuhusu hili dau mpya.
Alafu maybe mtajiuzulu kwa vyama vingine before that.
Hapo sasa ni wakati ukifika tutajua la kufanya.
Asante.
Shangwe, shangwe, shangwe.
Shangwe linaendelea na Vodacom. Ni mwendo wa kutoboa mpaka kieleweke. Jisombee bonasi za dakika kama zote, MB za kutamba mitandaoni au SMS za mafungu kila unaponunua au kununuliwa kifurushi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kisha chagua nunua kifurushi au tumia M-Pesa na ufurahie shangwe la kipekee na mtandao wako super.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.